Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Watukufu Islam, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, kwa mara nyingine tena walillahi alhamdu tunakutana hapa na leo tukiwa tunazungumzia juu ya tiba na tunasema kwamba faraja kwa akina mama, jitibu kupitia mzizi wa mfenesi. Faraja kwa akina mama, jitibu kupitia mzizi wa mfenesi. Kama tunavyojua kwamba akina mama na wao ni binadamu na huwa wanasumbuliwa na matatizo tofauti, hasa kupitia mambo ya kuzidi kwa damu, ima kukosekana kwa damu wakati pale wamekuwa ni watu wazima. Sasa tunasema hivi vifuatavyo: kwa mwanamke mwenye damu inayoendelea, yani imepitiliza kiwango husika cha damu ile, kama ni haidhi imevuka siku 15, inaonekana ipo ipo tu au inajirejea mara kwa mara. Kwa mwanamke mwenye damu inayoendelea ambayo tunaita kwa Kiarabu istihala, ambayo tunaita ni damu istihala, huyu tiba yake atafute mzizi wa mfenesi ulio mbichi, atafute mzizi wa mfenesi ulio mbichi au katekate vipande kadha vya kujaa kiganja chake cha mkono, alafu aukoshe na auchemshe vizuri, na baada ya kuchemua vizuri atatumia nusu kikombe ima nusu gilasi asubuhi na jioni, au atatumia dawa hiyo nusu kikombe asubuhi na jioni, au atatumia dawa hiyo nusu kikombe ima nusu gilasi kutwa mara tatu. Na ni vyema zaidi kuitumia dawa hii wakati ule wa njaa, asubuhi mapema kabla hajala chochote, au mchana kati saa sita sita kabla hajala chochote, na jioni ima usiku kabla hajala chochote. Insha Allah, akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye siku tatu ima tano ima saba ataona mabadiliko mazuri, na kama ni mwanandoa atafurahia ndoa yake. Pili, kwa yule ambaye damu yake haitoki miezi miwili mitatu hajaiona au ikija pengine haichukui muda wote, haioni tena, wala si kwa sababu ya ujauzito, ni matatizo tu. Huyu tunamwelekeza kwamba achimbe, yani atafute mzizi mkavu wa mfenesi, au kama ni mbichi mzizi huo auanike mpaka ukauke, halafu auchemshe barabara, kwa maana auchemshe vizuri. Baada ya kukata vipande vyenye ujazo wa kiganja chake cha mkono au kuzidi kidogo, lakini mzizi huu uwe ni mkavu, au kama ni mbichi basi aukaushe hadi uwe mkavu, kwa vile tatizo lake ni kutoka ile damu ya haidhi, kwamba pengine haitoki, haioni, au inatoka kidogo tu, haitoki sana. Kwa upande wa matumizi, na yeye ni kama yule ambaye damu yake inazidi, yani ana damu ya istihadha, ana damu endelevu, matumizi yake ni kama yule wa mwanzo. Huyu atatumia Nusu gilasi asubuhi na jioni, au nusu kikombe, au atatumia nusu gilasi au nusu kikombe kutwa mara tatu. Na hii ni vyema zaidi kuitumia dawa hii nyakati zile za njaa njaa, asubuhi mapema kabla ya kula na kunywa chochote, au mchana kabla ya kula na kunywa chochote, yani mchana kati kama saa 6 hivi 7, angalau kwa muda wa nusu saa hivi ipite hajala kitu chingine. Au atatumia muda wa jioni ima usiku kabla ya kula chakula cha usiku, na ni vyema zaidi ipite kama nusu saa hajala kitu chingine chochote, ima kunywa kitu chingine chochote, labda iwe ni maji kama ni maji. Tatu, kwa yule mwanamke ambaye inatoka damu yake mapande mapande, yani inatoka matonge matonge, yani kama ni chafu na pengine inasababisha hata tumbo kuuma, huyu anatakiwa atafute mzizi wa mfenesi mbichi, inatoka lakini inatoka mapande mapande na pengine kusababisha na maumivu, yani matonge matonge, yani inatoka chafu chafu. Atafute mzizi wa mfenesi mbichi, lakini pia atafute na mzizi wa mkunazi mbichi. Mizizi hii ya mfenesi, mzizi huu wa mfenesi na mzizi huu wa mkunazi ataukata vipande vipande kwa kipimo sawa, kwa makisio ya sawasawa, kwa ujazo wa mkono wake au kuzidi kidogo tu. Atachemsha barabara na ataingiza ubani wa aina yote ule, uzuri ni ule mweupe, ni mzuri zaidi. Ataingiza chembe ndogo, atachemsha dawa hii kwa pamoja na ichemue vizuri sana. Na baada ya hapo, kwa vile mizizi hii kaikosha, hakutakuwa na ulazima wa kuchuja, bali atatumia dawa hii mfano wa wale wawili tuliowatanguliza, ni nusu kikombe ima nusu gilasi asubuhi na jioni, yani kutwa mara mbili, au atatumia nusu gilasi ima nusu kikombe kutwa mara tatu. Na yeye ni vyema zaidi kutumia dawa hii nyakati zile tulizozieleza, nyakati za njaa njaa, asubuhi mapema kabla ya kula chochote, ima mchana ima jioni, yani usiku. Na ni vyema zaidi baada ya kutumia dawa hii asitumie kilaji chengine ima kinywaji chengine kwa muda wa nusu saa, ili iweze kusafiri vizuri na kuweza kufanya tiba ipasavyo biidhnillah. Lakini na hata kwa yule mwanamke ambaye amekwenda kupima hospitali akaambiwa mkojo wako ni mchafu, basi hii dawa inamfaa sana, aitumie insha Allah, mkojo huo utasafika. Lakini mwisho tumalizie na kwa yule mwanamke ambaye amezaa lakini hajamaliza uzazi, pengine sawa kwa kuharibu, kuna vitu havijatoka, basi na yeye atafute mzizi wa mfenesi mbichi, atazidisha wingi tu kidogo kwa ile mizizi kiasi karibuni ujazo wa mikono miwili, na pia atazidisha kiwango cha kunywa. Badala ya nusu kikombe anaweza kunywa hata kikombe kimoja, vile vikombe vya kizamani vidogo, yani vikombe vya wastani, sio lile kombe kubwa. Asitumie kikombe kikubwa, atakunywa, na kama haijabidi kuweni na subra, inshallah atamaliza uzazi wake vizuri, na kama kuna uchafu wa damudamu au mapande mapande, basi biidhnillah yatatoka vizuri. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tunatoa sadaka hii ya dawa, tunamwomba Mwenyezi Mungu aipe taufiki. Ni nzuri, ni mujarrab, lakini hatusemi kwamba inatibu bila ya matakwa ya Mungu. Mtangulize Mungu mbele kwamba unatumia dawa hii kama ni sababu, lakini inshallah utafurahia. Kwa hiyo Kinamama, hii ni faraja kwenu, ndio ambao mnasibiwa sana na matatizo haya. Ihifadhini vizuri, iandikeni, ifanyieni kazi, na kila pale ambapo unamjua kuna mtu anasumbuliwa na tatizo hili, kwa sababu mara nyingine mtu anatolewa hospitali kashinda, ili aende nyumbani asubiri kufa tu. Basi mpe msaada huu, wala usiwe na masharti kwamba lazima akupe pengine 150,000. Sisi tunatoa bure, hatukudai lolote. Tuombee dua kwa Mungu tuishi tukiwa ni wema kama ni Waislamu, na tuondoke duniani tukiwa ni Waislamu wenye kuacha athari njema. Hatukulazimishi kwamba lazima toa chochote. Ala kulli hali, mtegemee Mungu. Hii dawa ni sababu, lakini wengi wamepona biidhnillah, na wewe tunatarajia Mungu atakuponyesha, utapata afya nzuri. Mwenye ndoa atafurahia ndoa yake, ambaye alikuwa na wasiwasi juu ya ndoa yake, akili yake itatulia, mambo yatakuwa mazuri biidhnillah. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, hii ni sadaka yetu, tunawatakieni kila la kheri, na tunamuomba Mwenyezi Mungu aijalie dawa hii tuliyoitoa iwe ni sababu ya kupona maradhi yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.